Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqulu aqibatu adh-dhulmi wadh-dhalimina. Ima maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inatuambia ubaya wa dhulma na mwisho mbaya watakaopata madhalim. Ikhwata al-iman, fama huwa adh-dhulmu? Nini maana ya dhulma? Kwa mujibu wa ulama wa Kiislamu inaweza ikawa ina maana zaidi ya moja, lakini tosheka na maana hii: akhdhu haqqi al-ghairi bighairi haqqin, akhdhu haqqi al-ghairi bighairi haqqin. Laqad qassama ulamauna al-ajillau adh-dhulma ila qismaini au thalath, na wanawazuoni wa Kiislamu wameigawanya dhulma katika sehemu mbili au tatu. Aina ya kwanza ya dhulma wanasema dhulmul insani linafsihi, dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake, kile kitendo cha kuidhulumu nafsi yake. Aina ya pili dhulmul insani lighairihi, dhulma ya mwanadamu kumdhulumu mwenzake. Na aina ya tatu dhulmul insani lirabbihi, dhulma ya mwanadamu kumdhulumu Mola wake aliyemuumba. Ndugu Waislamu, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi aliyopokea al-Imamu Abu Dharr, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepokea hadithun qudsi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi iliyopokelewa na al-Imamu Muslim, hadithi nambari 2577, mjaladi wa 4 katika Sahihu Muslim, ukurasa 1995. Hadithi hii inapatikana katika Musnad ya Imamu Ahmad, mjaladi wa 5 ukurasa 160. Hadithi hii inapatikana katika Jami'u Tirmidhi, hadithi nambari 2495, mjaladi wa 4 ukurasa 566 hadi 567. Hadithi hii pia amepokea al-Imamu Ibn Majah, hadithi nambari 4255, mjaladi wa pili ukurasa 1422. Anapokea Mtume Muhammad maneno mazito kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ananisemesha mimi na wewe waja wake wote, akasema ya ibadi, enyi waja wangu, pasina kuwabagua, inni haramtu dhulma ala nafsi, eleweni ya kwamba hakika yangu mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na nimeijalia haramu baina yenu wala msidhulumiane. Ameiharamisha Mwenyezi Mungu asiwe na sifa ya dhulma juu yake, na ametuharamishia sisi waja tusidhulumiane. Namna gani mwanadamu anaweza kuidhulumu nafsi yake? Maulama wa Kiislamu wanasema idha ittakhadha almaasi asa Allah wa rasulahu wa taraka at-ta'at faqad dhalama nafsahu. Atakapo muasi Mola wake, akamuasi Mtume Muhammad, akawa muovu, akawa mwenye kutenda madhambi, huyu anahesabiwa ameyudhulumu nafsi yake. Li'annahu sayuaqabu amma fa'ala yawm al-qiyamah, kwa sababu siku ya kiyama ataadhibiwa juu ya maovu aliyoyatenda. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wama dhalamnahum, siku atakapowahukumu waja wake wa motoni kawapeleka motoni, anasema kitendo cha kuwapeleka kwangu motoni wala mimi sikuwaonea.
wala sikuwadhulumu, walakin kanu anfusahum yazlimuna, wao wenyewe ndio waliodhulumu nafsi zao, ndio waliopelekea nafsi zao kufikia katika pahala kama hapo. Mwanadamu anapomuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake akawa muovu, wala haidhulumu isipokuwa nafsi yake. Katika Suratul Furqan Mwenyezi Mungu anaelezea, anasema wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, kumbukeni siku ya Kiyama, siku ambayo dhalim aliyedhulumu nafsi yake atakapong'ata vidole vyake atasema nini? Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, najuta, laiti, kwa nini sikuwa tayari kufata njia ya Mtume Muhammad? Kitendo cha kuacha kufata sunna za Mtume Muhammad, kujifananisha na mtume kwa akwali na afali, atajutia mwanadamu siku ya Kiyama, atasema laiti, naijutia nafsi yangu, kwa nini sikufata njia ya Mtume Muhammad. Ya wailata, najuta na kujuta zaidi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti fulani bin fulani nisingemfanya kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri ba'da idh jaani wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula. Sasa hivi rafiki yako, shoga yako, unamuona ndiye kipenzi chako, mshauri wako kuliko baba yako na mama yako na ndugu zako, hata na mke wako. Lakini huenda siku ya Kiyama ukajuta ukasema laiti fulani asingelikuwa rafiki yangu. Mwanzo wa sura wa aya, Mungu anasema hawa ni madhalim, watang'ata vidole kwa ishara ya majuto. Kitendo cha kuacha kumfuata Mtume Muhammad, kitendo cha kuchagua marafiki wasiokuwa wazuri, hii ndiyo dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake. Ama dhulmu linsani lighairihi, imma dhulma ya mwanadamu kumdhulumu mwenzake. Kila mtu anafahamu aina hii, dhulma hii kila mmoja anaifahamu. Katika hadithi iliyokuwa maarufu, Mtume anasema unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako akiwa amedhulumu au amedhulumiwa. Masahaba wakasema nansuruhu madhluman fakaifa nansuruhu dhaliman, tutamnusuru akiwa mdhulumiwa, vipi sasa tutamnusuru ikiwa yeye ndiyo mbabe, yeye ndiyo dhalim, yeye ndiye aliyeonea? Sikiliza mwalimu wa umma huu anasema nini? Ta'khudhu an yadihi au biyadihi, ay tamna'uhu min adh-dhulmi, au kama qala salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Anasema mzuie, mpe nasaha, mwambie ya kwamba unachokifanya ni dhulma, ni jambo ambalo Mungu ameliharamisha juu ya nafsi yake na utakuja kulijutia. Kitendo cha kumpa nasaha na kumzuia kwamba usifanye hivyo kunahesabiwa kuwa umemnusuru ndugu yako akiwa amedhulumu. Ndugu Waislamu, laqad intashara dhulmu fi hadhihi dunya, dhulma imeenea katika ulimwengu huu. Yaakulu alaqwiyau dhuafa, wenye nguvu wanakula haki za madhaifu. Yaakulu alaghniyau alfuqaraa, wenye mali wanakula haki za mafakiri. Dhulma imeenea hadi mayatima wanadhulumiwa katika ulimwengu huu. Dhulma haikuacha kugonga hodi katika milango yote hadi milango ya Waislamu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen kuwasomesha watu Uislamu na kuwalingania, sikiliza vizuri tahadhari ya kwanza aliyompa. Anamwambia, ittaqi da'wata almadhlumi fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijabun. Tahadhari, usije ukathubutu kumdhulumu mtu huko, usije ukala shilingi ya mtu pasina haki yoyote. Na elewa ya kwamba lazima uogope dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, kwani hakika ya dua hiyo hakuna pazia baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, imefika hatua wanadamu wa sasa hivi wakiwemo na Waislamu tunamdhulumu hadi mmiliki wa dunia hii, bingwa wa mabingwa aliyeumba mbingu saba pasina nguzo. Anasema katika hadithu al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ajaban libni Adam au ajaban laka ya ibn Adam, unanistaajabisha sana ewe mwanadamu. Sikiliza vizuri, huenda wewe au mimi tukawa tuna sifa ya kuthubutu hata kumdhulumu mfalme mkuu ambaye ni Mwenyezi Mungu Jalla fi ula. Anamwambia, ma ansaftani, ima kweli nyinyi wanadamu hamkunipa haki yangu, mnanituhumu kuwa mimi siyo mwadilifu. Naam, anapokosa riziki akawa ndani ya dhiki mwezi mmoja au miwili, haraka kabisa anamtuhumu Mungu kwamba anamuonea. Ma ansaftani, hukunifanyia uadilifu. Sikiliza anasemaje, khalaqtuka wa ta'budu ghairi, mimi ndiyo nimekuumba kwa mikono yangu, cha ajabu wewe unamwabudu asiyekuwa mimi. Cha ajabu wewe unamwelekea asiyekuwa mimi. Razaqtuka wa tashkuru ghairi, mimi ndiye nakupa riziki, lakini siku zote wewe unawashukuru wengine wasiyekuwa mimi. Kile kitendo hicho unahesabiwa unamdhulumu hadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo cha kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dalili wazi kabisa kuwa wewe ni dhalim na unamdhulumu hadi Mwenyezi Mungu mmiliki wa dunia hii. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha dhulma juu ya nafsi yake ndani ya aya mbalimbali ndani ya Qur'ani. Anasema, wama Allahu yuridu dhulman lilibad, wala Mwenyezi Mungu hata siku moja hayuko tayari kuwadhulumu walimwengu. Anasema tena katika aya nyingine, wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako hata siku moja hawezi kuwadhulumu waja wake. Anasema tena katika aya nyingine, wala yadhlimu rabbuka ahada, hata siku moja Mwenyezi Mungu hawezi kumdhulumu mtu wa aina yoyote. Ndugu Waislamu, hii inanikumbusha kadhia iliyomtokea mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka nikwambie kwamba dhulma si lazima umnyang'anye mtu haki yake. Naam, kitendo cha kuchukua haki ya watu ni dhulma wazi. Kitendo cha kumpiga mtu pasina sababu umemdhulumu. Al-Imamu Dhahabi ni alimu mkubwa miongoni mwa maulama wa Kiislamu. Katika kitabu chake Siyar A'lamu Nubala anapokea kisa, anasema mmoja katika mashekhe wa Mungu alithubutu kumwendea kiongozi wa Kiislamu ambaye dhulma imemtawala na kwenda kumwambia, muogope Mwenyezi Mungu, hakika unavyofanya sivyo, kwa kuwa una mwanzo na una mwisho. Mtetezi wa wanyonge hasinzii wala halali.
Baada ya kumpa mawaidha, baada ya kushukuru na kumwambia na kushukuru kwa kunipa nasaha hizo, alichofanya alimnasa kibao. Shekhe yule anasema, latamtani, unathubutu kunipiga kwa mkono wako? As'alullaha an yaqta'a yadaka, namwomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake aukate mkono wako. Al-Imamu Dhahabi anasema lam yalbith au lam yalbuth usbu'an, haikupita wiki moja isipokuwa jumba ya yule linaporomoka, anavamiwa na majambazi, wamemkata hadi mikono yake. Waambieni wale ambao wanawadhulumu watoto wadogo, wanaowadhulumu wanawake, wanaowadhulumu mayatima, wanaowadhulumu mafakiri, wanaowadhulumu madhaifu, wanaowadhulumu ummatu Muhammadin alayhi salatu wassalam, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Mungu anasema katika surati Ibrahim, wala msidhanie wala usifikirie ya kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, hajui kinachotendeka wanachokifanya madhalimu juu ya wanyonge. Hajaghafilika hata kidogo, anaona yote yanayotokea. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, yeye anawasubiria hadi siku ambayo macho yatawatoka madhalim katika viwanja vya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Hud, ala la'natullahi ala dhalimin, hakika laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu ya wenye kutenda dhulma. Inna dhulma dhulumat, elewa ya kwamba dhulma ni giza ya siku ya Kiyama. Inna dhulma la'natun, elewa ya kwamba dhulma ni laana. Inna dhulma maskhatatun, elewa ya kwamba dhulma ni hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adh-dhulmu la yadumu wa idha dama dammara, dhulma haidumu na hata ikidumu iko siku itateketea. Mungu anasema innahu la yuflihu adh-dhalimun, hakika hawawezi kufaulu watu madhalim. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika ya Mwenyezi Mungu hatawaongoza katika njia iliyonyooka watu madhalim. Waqad khaba man hamala dhulma, hakika ameharibikiwa kila mwenye sifa ya dhulma, ameharibikiwa hapa duniani hadi siku ya Kiyama. Hadithi aliyopokea al-Imamu Muslim katika mjeledi wake wa 4 kurasa 1996, Mtume anasema ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama, kwani hakika dhulma ni giza ya siku ya Kiyama. Wama min dhalimin illa wasayamutu maitatan sayyi'atan. Hii ni kaida iliyokuwa maarufu kabisa. Hakuna dhalim yoyote katika ulimwengu huu akafa kifo kizuri, wote wanakufa kifo kilichokuwa kibaya. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu wa nne katika maimamu wanne, imamu ahli sunna wal jamaa, alidhulumiwa kwa sababu ya kuitetea Qur'ani tukufu. Na bwana mmoja aliyekuwa anaitwa Ahmad mwenye jina lake, waziri wa Khalifa Al-Mu'tasim, khalifa wa Kiislamu, aliwakusanya mashekhe wote na anawaambia, mimi naona Qur'ani imeumbwa, nyinyi mnasemaje? Na atakayekataa basi panga liko mkononi. Mashekhe wengine kutokana na udhaifu wa imani zao wamekubali Qur'ani imeumbwa. Ahmad ibn Hanbal anasema inna alqur'ana laysa bimakhluqin innahu kalamu rabbil alamin, Qur'ani haikuumbwa bali Qur'ani ni maneno yanayotoka katika kinywa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akapelekea kuadhibiwa na kuwekwa ndani, Na alipigwa mijeledi mpaka anapoteza fahamu. Mmoja katika masiku akanyanyua mikono miwili kuelekea kwa yule asiyesinzia wala asiyelala, akasema, Allahumma innahu dhalamani, ewe Mwenyezi Mungu, wewe unajua wazi ya kwamba huyu mimi ananidhulumu na amenidhulumu. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, aqibuhu fi jismihi au fi jasmihi, na kuomba umpe adhabu kali katika mwili wake. Ugonjwa alioupata yule bwana upande mmoja haufanyi kazi, akilala usiku anakoroma kama ng'ombe dume anavyokoroma. Majirani wote wanajua hii ni sauti ya mtu fulani anakoroma. Anasema upande uliopooza hata mkiweka juu yake mlima sihisi uzito wowote. Anaambiwa kulikoni, kipi kilichokukuta? Anasema innaha da'watul Imami Ahmad, dua na maombi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ndiyo imenikuta. Ndugu zangu Waislamu, waambieni wale ambao wanaowapunja Waislamu na wanadamu kwa ujumla, hasa wafanyabiashara katika vipimo mbalimbali, wajanja wanaoweka sumaku katika mzani ili mradi afanikiwe yeye apate faida, aelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema ole wao katika Qurani, wailun lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Ole wao wenye kupunja vipimo, ambao wanapowapimia watu wanawatia hasara na kuwapunja. Hivi hawaelewi ya kwamba iko siku watafufuliwa, liyaumin adhim, kwa ajili ya siku tukufu kabisa, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu wote watafufuliwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asilimia 99.9 ya mafundi wengine Waislamu ni madhulma. Wafanyakazi wa garage wanadhulumu sana vifaa vya watu katika magari yao, hadi fundi baiskeli anakuwa dhulma katika zama hizi, hadi fundi cherehani. Na ndio maana Waswahili wanasema fundi aliyekuwa mwadilifu kinyozi, naye kama unaweza kumwachia kichwa baada ya muda ukamtembelea, anaweza akakinyoa kichwa vile ambavyo hukutarajia. Dhulma. Mtume anasema moja katika dalili za kiyama, itafika hatua ummati wangu hawatojali wanachokula ni cha halali au cha haramu. Kila mmoja anafikiria maendeleo ya kidunia, namna gani atajenga nyumba, namna gani atakuwa na gari, namna gani anaweza akaendelea kwa njia yoyote ile, anyang'anye, akope. Na mtu mpaka inafika hatua anasema nikope, ninyang'anye, vyovyote vile nitaleta kiasi fulani. Ndugu zangu Waislamu, naomba muelewe ya kwamba mtetezi wa wanyonge na mtetezi wa wadhulumiwa ni mmoja, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mwanawazuoni mmoja wa Kiislamu, idha gharratka quwwatuka falimadha istahkamat fika shahwatuka, ewe mwanadamu, ikiwa unadanganyika na nguvu zako, kutokana na nguvu alizokupa Mungu, ukaamua kuonea waja wa Mungu madhaifu, wanyonge, si kweli kama wewe una nguvu. Kwa nini matamanio ya nafsi yako yanakupelekesha? Mwenye nguvu adui wake wa kwanza ni matamanio ya nafsi yake. Matamanio yasije yakamwendesha yakampeleka katika njia isiyokuwa sahihi. Wa idha gharraka ghinaka farzuq ibadallahi yawman wahida, na kama unadanganyika na senti zako na utajiri wako, jaribu siku moja basi kulisha waja wa Mwenyezi Mungu wote kama hukufilisika. Mwisho wa watendaji wa dhulma, awe amedhulumu umma mzima au amedhulumu taasisi au amedhulumu vijana au watoto. Dhulma, ndugu Waislamu, ombi la mdhulumiwa, hata kama sio Muislamu, Mwenyezi Mungu analipokea, kuonyesha kwamba hili ni jambo zito na ni zito kabisa. Ndugu zangu Waislamu, Al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Sahih al-Bukhari mjaladi wa 3 kurasa 100, na Al-Imam Muslim katika kitabu chake mjaladi wa 3 kurasa 1232 wanasema ya kwamba alituhumiwa mwanafunzi mmoja wa Mtume Muhammad, alikuwa anaitwa Said ibn Zaid. Kitendo cha kumtuhumu Muislamu mwenzako, kumsingizia Muislamu mwenzako, kumsengenya Muislamu mwenzako, kumtukana Muislamu mwenzako, kumdhalilisha Muislamu mwenzako, kumpa majina mabaya Muislamu mwenzako, elewa ya kwamba ni moja katika aina za dhulma. Said ibn Zaid katika maswahaba 10 waliobashiriwa pepo, yuko hai, anaambiwa miongoni mwa watu watakaokwenda peponi fulani na wewe umo. Sahaba mtukufu alituhumiwa na mwanamke mmoja, alikuwa anaitwa yule mwanamke Arwa bintu Uwais. Alikuja naye hadi kwa Marwan ibn al-Hakam, kiongozi alikuwa huyo. Anamwambia, inna Sa'idan ightasaba shay'an min ardhi. Said ibn Zaid mwanafunzi wa Mtume Muhammad, tena amebashiriwa kwenda peponi, amenidhulumu kipande cha ardhi yangu. Said analetwa mbele ya kadhi, mwanamama yuko pembeni, yuko tayari kutoa ushahidi kwa hilo. Anaulizwa, Saidi, jitetee. Anasema, wallahi sijawahi kudhulumu toka nilivyokuwa katika ujahilia kabla sijaingia katika Uislamu, na baada ya kuingia katika Uislamu nimesikia maneno mazito ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, man akhadha shibran min al-ardi dhulman tuwiqa yawma al-qiyamati ila sab'i aradhin. Mtume anasema yeyote atakayemdhulumu mtu kipande cha ardhi kama hatua moja kwa mkono, achana na heka, achana na nusu heka, kipande cha ardhi kwa vidole, pima kwa kidole chako. Mtume anasema siku ya Kiyama ataadhibiwa adhabu ya hatari kabisa chini ya ardhi saba. Kitendo cha kuchukua kipande cha ardhi. Watu kila siku wanadhulumiana ardhi, watu kila siku wanaingiliana katika mipaka. Katika hadithi sahihi Mtume anasema, laana Allahu man ghayyara manara al-ardhi, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kubadili mipaka ya ardhi kwa lengo la kutaka ongezekewe na kipande cha ardhi. Marwan aliposikia Said amemsomea hadithi hii kwamba baada ya Mtume kutamka maneno haya niweze kuthubutu kudhulumu, siwezi kufanya kitu kama hicho. Marwan anasema hadithi hii na ushahidi huu unatosha kwako kuwa wewe hukudhulumu. Lakini Said ibn Zaid alichofanya, ndugu Waislamu, alinyanyua mikono yake miwili kuelekeza mbinguni, mahakama kuu ya mbingu ya saba. Anasema, Allahumma in kanat kadhibatan, ewe Mwenyezi Mungu, akiwa ni muongo juu ya madai yake, ikiwa amenidhalilisha na amenisingizia mbele ya mahakama, faammi basaraha, na kuomba upofushe macho yake, wakhtulha fi ardhiha, na umuue ndani ya ardhi yake, tuone anavyokufa mbele ya macho yetu. Ndugu zangu Waislamu, haikupita muda mwanamama anaonekana amekuwa kipofu, anapotembea anakamata kuta za watu. Haikupita muda habari zinakuja, amedumbukia ndani ya shimo la takataka tena lililojaa maji, na akafa kifo cha dhalili kabisa. Ittaqi da'wata almadhlumi, ogopa sana ombi la mtu mwenye kudhulumiwa. Fa innaha laysa bainaha wa baina Allahi hijabun, kwani hakika yake hakuna baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiziwizi wala pazia. Ndugu zangu Waislamu, La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usithubutu kudhulumu ikiwa huna uwezo wa aina yoyote, huna uwezo wa kujihami baada ya dhulma hiyo. Fadhulmu yarji'u uqbahu ila nadami, na elewa ya kwamba mwisho wa dhulma huleta majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, utakapodhulumu macho yako atalala kwa raha kabisa, utapata usingizi. Walmadhlumu muntabihun, lakini uliyemdhulumu halali tena. Usiku wa manane anamsemesha bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanami, atakuwa anakuombea dua mbaya, na elewa ya kwamba jicho la Mwenyezi Mungu halilali hata kidogo. Al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake hadithi nambari 3598 mjaladi wa 5 ukurasa 539 anapokea hadithi nzito ya Mtume Muhammad inayoonyesha ubaya wa dhulma. Anasema da'watul madhlumi, Mtume anasema dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, yarfa'uha Allahu fawqa alghamami, Mwenyezi Mungu anainyanyua na kuipokea haraka juu ya mawingu. Watuftahu laha abwabu samai, na milango yote ya mbingu hufunguliwa kwa ajili ya dua ya mdhulumiwa. Wayaqulu rabbu, na Mungu atasema baada ya kuipokea, wa izzati wa jalali, ninaapa kwa utukufu wangu na uzito wangu, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru na kuahidi nitakunusuru hata baada ya muda. Katika maombi ambayo Mungu anayapokea mwenyewe pasina kupitia sekretari wala Jibrili mkuu wa malaika, ni ombi la mdhulumiwa. Sumni moja ukimdhulumu akakushtaki kwa Mungu, ogopa. Mungu anaipokea kwa mikono miwili na anamwahidi mja wake, nitakudhulumu hata kama sio sasa, lakini limepita kwamba hili lazima nitakusaidia na nitakutetea na nitakulipizia. Wanawazuoni wamepokea imraatun ajuz, kulikuwa na bibi mmoja kizee, lam yakun laha waladun, hakuwa na mtoto, kanat wahida farida, alikuwa peke yake. Mume wake, ndugu zake, watoto wake, wajukuu zake wote wamekufa, kabaki peke yake, hana jinsi, hana mtu wa kumsaidia kumletea riziki. Alichofanya, anatoka mwenyewe kwa miguu yake kutafuta riziki kwa njia anayoijua. Ana banda lake la miti la makuti, anakwenda kutafuta riziki. Kila siku anafunga banda. Alipotoka moja katika masiku, anarudi jioni, anakuta banda lake limesawazishwa na ardhi, wababe wamelipitia. Kumbe jirani yake kulikuwa na tajiri. Hakujua nyumba yake ya kimataifa kama kuna takataka la jumba la bibi kizee jirani yake. Moja katika masiku anachungulia dirishani na kukuta jumba hilo, anawaambia ondoeni hili takataka mbele ya nyumba yangu. Bibi anarudi, anakuta nyumba yake imebomolewa, hakuna pa kukimbilia, hana mume akamshtakia, hana watoto akawaambia, ataelekea kwa nani? Akaona nimwambie yule asiyelala wala asiyesinzia, yule aliyewaahidi wanyonge kuwasaidia, yule aliyewaahidi wadhulumiwa kuwatetea. Ametamka maneno mazito kabisa, kanyanyua mikono miwili mbinguni. Sikiliza dua ya wadhulumiwa kwa machungu, kwa uchungu wa hali ya juu, anasema Allahumma, ewe Mola wangu, kharajtu min dari wa taraktuka fi dari, nimeondoka katika nyumba yangu kwenda kutafuta luqmata aishin, tonge la riziki.
Nimekuacha katika nyumba yangu kama mlinzi wangu, niliporudi nimekuta nyumba yangu ina hali hii. Fa aina kunta anta, wapi sasa ulikuwa wakati nyumba yangu inabomolewa? Jawabu ilikujaje? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Mama huyu bibi kizee mnyonge wa hali ya juu anayestahiki kutetewa, kwa kuwa hakuna mtetezi, akaelekeza mshare wake mbinguni. Ombi likapokelewa haraka kabisa. Mtendaji wa mambo kwa maneno tu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawaida Mungu anapotaka kufanya jambo lake wala hana haja kutuma kwamba ifanyike hivi au hivi, maneno yake yeye mwenyewe kuwa la linakuwa. Kumbuka ya kwamba nabii wake Ibrahim alipotumbukizwa ndani ya moto alizungumza live moja kwa moja pasina kupitia kwa malaika na moto, moja kwa moja, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa salama na baridi juu ya Ibrahim. Kutamka kwake tu basi kunatendeka. Malaika wanagombaniana. Malaika waliokuwa wanaishi mbingu ya kwanza wanamsujudia Mungu sijda iliyokuwa ndefu, wanaomba kila moja apewe yeye fursa hii ya kwenda kumtetea mnyonge yule. Malaika wa mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mbingu ya tano. Mwenyezi Mungu akaona hili suala ni zito, anastahiki kukabidhiwa mzito, kamtuma balozi wa mitume, kiongozi wa malaika Jibril alayhi salam. Kumbuka ya kwamba ana mabawa zaidi ya 600. Kumbuka ya kwamba mitetemeko ya ardhi hivi sasa duniani tunayoyashuhudia na kuyasikia ni kazi ya Jibril alayhi salam. Kwa mujibu wa ulama ya Kiislamu, baada ya Mtume Muhammad kuondoka hakuna habari za wahi. Jibril bado anayo kazi. Kazi gani? Ya kuangamiza. Tsunami ililetwa na Jibril alayhi salam. Mtume anasema akiamua kufunika dunia hii kwa mabawa yake, ana uwezo mashariki na magharibi akafunika wote. Ametumwa. Gorofa la kimataifa la tajiri yule limesawazishwa na ardhi pasina kujali kama kuna wajukuu zake wala mke wake wala yeye mwenyewe. Hapo kwa hapo. Hizi ndizo habari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi hakuna mtu yoyote yule aliyodhulumu katika ulimwengu huu amemdhulumu mja wa Mungu, awe Muislamu asiwe Muislamu, ili mradi tu jambo aliyofanya si la haki, akawa anaishi kwa salama katika ulimwengu huu. Ndugu Waislamu, baada ya kusawazishwa na ardhi nyumba yake na yeye mwenyewe, kwisha habari zao, anasubiri sasa mahakama kuu siku ya siku. Wanawazuoni wanasema kumbukeni siku hiyo Mungu atatamka maneno waja wote watamsikia kwa masikio yao. Ndani ya uwanja wa Kiyama mfalme mkuu amekaa, hana haja washahidi wala wakili wala wazee wa baraza, kila kitu ni yeye. Atatamka maneno mazito, atasema ayuha almadhlumu taqaddam, wote waliodhulumiwa duniani sogeni mbele mulete mashtaka yenu. Ayuha dhalimu la tatakallam, ewe nyi madhalimu leo hakuna kuzungumza. Ndugu zangu Waislamu, kulikuwa na mcha Mungu ana watoto 12 wa kike na wa kiume, anatafuta riziki kwa kutumia farasi wake. Anatoka Makka anakwenda Dimashq, Syria. Mfanya biashara moja katika masiku amekutana na jambazi porini na hatimaye kumkamata na kumsulubu. Anamwambia, nakuomba, na watoto 12 ambao wanasubiri riziki kutoka kwangu. Watoto wangu hawa wanaishi kama anavyoishi ndege na watoto wake. Ndege Wakiwa wadogo hawana uwezo wa kuruka wala kutafuta riziki, wanasubiri mama aende akashibe, ajaze tumbo, aje awatapikie. Na kuomba nitakupa kila nilichokuwa nacho, niache. Yule bwana anasema yote uliyokuwa nayo ni ya kwangu mimi. Najua iwe isiwe, farasi ni wa kwangu na mali ni ya kwangu, nachotaka ni roho yako. Watu hawana hata huruma. Ameshaamua kukupa kila kitu chake, anasema nataka roho yako. Anasema in kana la budda fatrukni usalli rak'ataini lillah, ikiwa umeshaamua kufanya hivyo lazima uniue, basi nipe muda ni swali rakaa mbili kumuomba Mwenyezi Mungu. Angalia walivyokuwa majauri. Anasema unasema mbili, mimi nakwambia swali rakaa nne. Na Mwenyezi Mungu katika suratu Maryam anasema sanaktubu ma qalu, yote wanayoyasema tutayaandika. Firaun alikuwa dhalim nambari moja. Mtu wa kwanza aliyomdhulumu Firaun katika ulimwengu huu ni Mwenyezi Mungu. Firaun alimvua Mwenyezi Mungu utukufu wake na akasema mimi ndiye Mungu mkuu. Ana kesi na Mungu kwa hilo, ana kesi na waja wa Mungu. Mengi aliyoyafanya kwa kuua pasina haki, kwa kufunga pasina haki, kwa kunyang'anya pasina haki. Yote aliyotamka ameandikwa katika faili. Siku anakufa ndani ya bahari, mnajua kipi kilichomtokea? Faili lake na maneno aliyokuwa akiyazungumza yameandikwa. Jibril ameshuka naye, anakuja mpaka baharini, hatimaye na kumshika kwanza asife kwanza, anatolewa maneno yake akiwa ameandikwa katika karatasi. Unakumbuka maneno haya uliwahi kuzungumza, ukasema hivi, ukasema hivi, wewe ndo wewe, ulifanya hivi na hivi. Unasemaje mzee? Yanaandikwa yote yanayotendeka. Siku mtu anapokata roho anaonyeshwa kila kitu. Umemdhulumu jirani yako nyumba yake, ulimdhulumu Muislamu siku moja ukamfanyia hiki, ulimdhulumu mtoto siku moja ukamfanyia hiki. Yote yanaandikwa. Unasemaje leo unaondoka, huna ujanja wowote. Firaun anaomba arudishwe angalau asamehewe. Anasema nimemkubali Mungu ambaye wamemkubali wana wa Israeli. Mpaka anakufa kafa na jauri, anashindwa kusema live nimemkubali Mwenyezi Mungu mmiliki wa dunia hii, muumba wa kila kitu. Kasema namkubali Mungu waliomkubali wana wa Israeli. Akawa yuko wapi? Historia tu imebaki. Ndugu Waislamu, yule bwana alipokuwa yumo ndani ya rakaa mbili, alipofika katika sijda, alithubutu kuelekeza maneno mazito kwa Mwenyezi Mungu, maneno yanayostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Anasema ya wadudu, ya wadud, ewe mwenye kuwapenda waja wake. Katika sifa za Mwenyezi Mungu anawapenda sana waja wake. Mtume anasema Mungu ana huruma na mja wake kuliko mama anavyomhurumia mtoto wake. Ya fa'alu lima yurid, ewe mtendaji wa yale anayoyataka. Ya mughithu aghithni, ewe mwokoaji niokoe. Ya mughithu aghithni, ewe mwokoaji niokoe. Ya mughithu aghithni, ewe mwokoaji niokoe. Anarudi katika sijda, attahiyatu lillahi as-salawat, anamaliza, anatoa salamu upande wa kulia, anamkuta jambazi yule amesulubiwa katika mti na mkuki umepitia katika tumbo lake, imepenya hadi katika ule mti. Anashangaa nani aliyomshughulikia. Anatoa salamu upande wa kushoto, anamkuta kiumbe asiyekuwa na mfano mweupe ambaye kumwangalia na kuunguza kwa nuru yake, mrefu asiyeonekana, ana nguo nyeupe. Kamkamata akamwambia, billahi alaika man anta, na kuomba kwa utukufu wa Mungu usiondoke mpaka uniambie wewe ni nani. Anasema ana malakun min malaikati as-samai rabi'a, mimi ni malaika miongoni mwa malaika wanaoishi mbingu ya ardhi. Dua ulioomba imetetemesha mbingu zote, malaika wote tulikuwa tunagombania, kila moja anataka yeye ndiye aje kukusaidia mteketeze huyo jabari.
Bahati nimepewa mimi na nimekutetea, endelea na safari yako. Na akayayuka. Malipo hapa hapa duniani. Ndugu Waislamu, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha dhulma juu ya nafsi yake, na ametukataza sisi Waislamu kudhulumiana kwa namna moja au nyingine. Na dhulma si lazima umnyang'anye mtu chake. Kitendo cha kumpakaza sifa zilizokuwa mbaya, kitendo cha kumsengenya, kitendo cha kumsingizia ni moja katika alama za dhulma. Ndugu Waislamu, katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim, Mtume anasema inna Allaha la yumli lidh-dhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflituhu. Mwenyezi Mungu siku zote anapenda kuwapa muda madhalim, watu wenye kudhulumu watu. Anapenda sana kuwapa muda. Siku atakapoamua kumkamata sasa, kumtia mkononi, hawezi kuokoka. Adhabu inakuwa ni adhabu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hakika wanawazuoni wanasema ukiona mji una ukame, riziki yake ni ngumu sana kupatikana kwa uwepesi, mji una mabalaa yote, elewa ya kwamba ndani yake kuna dhulma inatendeka. Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdhahu alimun shadid. Mola wako atakapoamua kuangamiza kijiji au mji kwa dhulma yao, hatojali. Siku atakapoleta adhabu, hakika adhabu yake ni chungu sana, atateketeza kila kitu. Waadilifu wamekosekana katika ulimwengu huu, dhulma imeenea katika ulimwengu huu. Lakini nataka kuambia madhaifu na wadhulumiwa, mtetezi wa wadhulumiwa na wanyonge, awe wa jinsia yoyote, awe wa namna yoyote, madama mtetezi ni mmoja, halali hasinzia, hafanani na kitu chochote, ameumba mbingu saba na ardhi saba, bingwa wa mabingwa, basi moyo wako uwe una utulivu, elewa ya kwamba ahadi yake iko pale pale, iko siku atakunusuru. Namaliza hotuba yangu nikupeni kadhia ndogo, kisa cha ajabu kabisa. Tazama watu, baadhi yao wako, baadhi ya watu ambao Mwenyezi Mungu kawajalia uadilifu na uchamungu. Katika zama za wana wa Israeli kulikuwa na tajiri moja, ana hela, ana pesa, ana mali, ana farasi ndani. Pembeni kuna maskini ana ng'ombe, ng'ombe jike. Kamchukua ng'ombe wake mmoja tu, kampeleka kwa jirani au kwa jamaa zake wenye kumiliki ng'ombe wengi, ili yule ng'ombe wa kike apandwe apate ng'ombe kwa wingi. Kweli ng'ombe yule baada ya kupandwa amebeba ujauzito. Huyu bwana akawa anamhudumia ng'ombe wake. Imefika siku ng'ombe anazaa. Mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama. Mfalme jirani, tajiri, mbabe, kampora yule ndama wake, anasema huyu kazaliwa na farasi wangu. Kesi ikapelekwa mahakama ya mwanzo. Mheshimiwa ametoa hela, pesa. Vijana wa Dar es Salaam wanasema katoa bunda, kashinda. Hakimu anasema huyu ndama kazaliwa na farasi. Hauone na miguu minne kama farasi, hauone na masikio kama farasi, ni mtoto wake. Na akikua ndo mtaona kabisa jinsi atakavyofanana naye. Mnyonge akakata rufaa mahakama ya wilaya. Ushindi anapewa yule yule tajiri, anamwaga hela. Mahakama Kuu. Bahati nzuri hakimu alikuwa anamjua Mwenyezi Mungu, alikuwa mcha Mungu, alikuwa ameisoma kitabu cha Mungu, Taurati ya Musa. Alipokabidhiwa zile pesa akamwambia, hapana, nimekubali, nitakutetea na utashinda. Hii hela niwekee kwanza mpaka kesi itakapokwisha na ukapata ushindi. Siku ya siku kafika, Watu kwa wingi wamehudhuria, wanataka kujua huyu wa mwisho na yeye atatoa hukumu gani. Aliposikiliza kesi akasema, jamani, kwa bahati mbaya naombeni wote kwa hadhara hii munisamehe, samahani sana, sina uwezo wa kuhukumu kesi hii. Bahati mbaya leo nimepata siku zangu, leo ni tarehe zangu ya kupata hedhi. Kumbuka ni hakimu wa kiume. Kawaida yangu ninapopata siku kama ndo kesho napata, na navaa kabisa mavazi yangu ili hedhi isije kuniumbua. Lakini leo nimejisahau, hapa nilipo nimejichafua. Waheshimiwa na kuombeni, tokeni wote msione ninavyodhalilika, natoka na damu. Watu wote wakashangaa, huyu hakimu kachanganyikiwa, ametokwa na hedhi. Toka lini mwanaume anatokwa na hedhi? Mzee vipi, mbona unatuchanganya? Au ushachukua na wewe rushwa? Anasema ikiwa wote mnashangaa mwanaume vipi anapata hedhi, vipi farasi anaweza kumzaa ndama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina alif baina qulubina Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma armi adh-dhalimin bil-dhalimin wa akhrij al-muslimin min bainihim salimin. Allahumma armi adh-dhalimin بالظالمين وأخرج المسلمين من بينهم سالمين غانمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم قد كثر الظلمة فاحفظنا، اللهم قد كثر الحساد فنجنا، اللهم قد كثر الأعداء فاحفظنا. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والتف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.